Ajili ya vyangu mimi kula doli kula doli, mshindo wa sufuria leo umeafaga.
Mimi pia nimekumisi. Nimekumisi sana.
Kweli?
Kweli siku zote nilikuwa nasubiri tu urudi. Namshukuru Mungu umerudi salama.
Lakini sidhani kama unanizidi mimi kwa kukumisi. Sidhani. Alafu mbona umebadilika hivyo sana? Yaani umebadilika kiasi kwamba mpaka mimi pia nashtuka. Au ni hivi nilivyokumisi?
Sasa wewe nani? Mjomba? Wewe mjomba? Wewe nani? Nani Sanke? Twende kule. Ulikuwa unasema kae kama mwanamke kama sio kama malaya. Sasa nimekaona na kae. Twende.
Wapi mjomba? Mjomba basi ngoja basi wapi sasa twende?
Sasa nimekaona kama malaya kako kamekaa kule.
Nani malaya sasa?
Kae kama mwanamke kako anakojichubua. Ah.
Yaani ule zali unasema mimi ni malaya ni nimekuta wewe.
Nimekaona kamekaa na yule kale kado. Tena nilipokuwa nimejazia leo mjomba, nitampiga ile komfuza kijijini. Nishamwambia twende mjomba. Sasa nimekakuta. Fanya haraka, wewe unasema kama sio malaya.
Hebu tembea huko. Hapo nisikilize mjomba, sawa? Yaani kuanzia leo sitaki masuala ya kitoto. Sitaki masuala ya kitoto kabisa, mimi mtu mzima na akili zangu. Wewe chizi nini wewe?
Sasa kwa nini unanipiga? Unanipiga mimi mtu mzima, si ndio hivyo?
Wewe unataka kunishtua hapa unanitoa tu vile vile vile. Wewe nimemkuta mwanamke wako na mwanaume tumemkuta nani sasa? Mbona hamna mtu?
Mwanamke, wewe umekuwa mtu mzima sasa hivi, si ndio hivyo? Umeshakuwa wewe Sanke.
Wewe sasa ukichange na wewe nenda ndani kwa usinichanganye. Usikae na mimi, nenda ndani. Toka nenda ndani nitakuvuruga mjomba. Toka nenda ndani.
Sawa, Sanke. Ina maana wewe umeshakuwa
Nenda ndani, sitaki kuongea na wewe nimesema.
unabishana, nitaongea na mama yako akurudishe kijijini wewe. Yaani wewe Sanke wewe.
Unajua umenikera wewe, nenda ndani wa.
Sawa, wewe endelea hivyo hivyo na umalaya wako. Sanke. Mjomba.
Nini unataka nini?
Na wewe mjomba na kisukari. Ah, sikiliza nikwambie po. Nimeingia hapo ndani. Sasa wewe mjomba, wewe si unapendaga kale kama mwanamke kamalaya? Nimekuta katoto ambako ni kadodo, yani kapo ndani kale katoto kazuri kaje. Yani nisikilize, nisitaki nikuongee mengi. Ndani kuna katoto kazuri humo ndani. Nikakuta.
Yaani mbona mjomba msiku yani katoto kazuri humo ndani kametoka hapa kati humo ndani tunakaa mimi na wewe.
Sasa unataka unapenda kubishana. Sasa mimi ingia ndani katasikia katakimbia bwana. Ingia hapo bwana.
Kwa hiyo humo ndani ni kuna mtu.
Sasa unaongea hapo kwa nguvu. Ingia ndani bwana. Sasa nisikize kwanza.
Sasa jirani, mbona umenipiga?
Hivyo una akili kweli wewe? Eh? Ni nani aliyekupa ruksa ya kuingia chumbani kwangu mimi na kuanza kuinamisha hapo mgongo wako na kiuno chako kuanza kudeki huko? Kwako?
Sasa jirani, tatizo lako unapenda kufoka sana. Mimi si nimekufanyia tu jirani mwema jamani.
Ah, kumbe ni ujirani mwema.
Ndio.
Basi sawa, nimekuelewa jirani. Acha na mimi leo nikulipe ujirani mwema.
Kila nachofanya nahisi kama sina bahati, machozi kwangu, maumivu kwangu, mwenzenu hayaniishi. Nilijua unanipenda, nikakupa moyo, haya machozi atanifuta nani? Ya dunia mapito, hayo yote ukujua, umeniacha mwenzako, moyo umeuchubua.
Leo wewe ndo utanimaliza. Uko kwenye unaleta masiara mimi, eh? Unaleta masiara mimi, unaleta masiara, unaleta masiara mimi, eh? Unaleta masiara mimi, unaleta masiara mimi, eh? Mtu anataka masiara hayo. Sio unataka masiara, unaogopa kuoleka. Sio unataka masiara hayo. Sitaki masiara.
Peke yangu, njia panda, mapenzi yananiliza, njia panda, mapenzi yananiumiza.
Justin rafiki yangu. Hivi kweli kumbe umeamua kuniponza kiasi hiki? Yaani mimi laiti ningelijua kama nitakutana na hichi kilichonikuta jana, bora hata nisingefanya. Hivi unajua Justin, naumia kiasi gani maumivu nayopitia hapo. Jana basi mwenzako nimekaa sijalala, naanza kujiuguza. Hivi ningelikuwa ungejisikiaje? Hivi Justin, unajua mimi nimekula kipigo. Unajua maana kipigo? Nimekula kipigo chenyewe haswa, kipigo kama kipigo. Naongea na wewe Justin.
Sema ni mistake tu imetokea Nama. Lakini huo mchongo wetu ungetiki. Yaani ilikuwa kazi ndogo sana na maana ungempata kabisa, rahisi sana kumpata sana. Sema utampata tu.
Basi sawa Justin. Ila unatambua fika kabisa mimi namhitaji yule kijana. Yaani mimi namhitaji sana Kwisa, nampenda. Yaani mimi sijui nikimkosa nitajisikiaje kwenye nafsi yangu.
Unasikia Nama? Nilikuwa na wazo lingine tena. Yaani hilo wazo hawezi kuchomoka kabisa yani. Uhakika kumpata upo. Yaani lazima umpate kabisa yani.
Wazo gani tena rafiki yangu? Kwa maana sasa hivi mawazo yako yote unanishauri yanafeli. Sasa nahisi sasa hivi kwa cha nilichopigwa hii ni kipigo nilichopigwa sasa hivi hapa, namshukuru Mungu nipo hapa bado naendelea kukuelezea. Nahisi huko nikienda kupigwa, naenda kupigwa ni nusu kufa. So nusu kufa tu, yani naweza nikaletwa hapa niko oi ama nikapelekwa hata huko hospitali.
Unataka kujua ni mchongo gani?
Ndio nataka kulijua.
Kweli?
Ndio.
Haya, nifuate.
Kufuate.
Wewe nifuate. Unataka kulijua?
Hey.
Nifuate. Sawa.
Justin. Yaani mimi nikajua sijui unaleta wapi yani. Kumbe unaleta kwa dalali. Dalali. Mimi naona siongee sana. Ila unajua yule mpangaji yule mleta pale nyumbani sijui ndo Kwasa sijui Kwisa. Yaani ni msumbufu. Yaani nafikia hatua ninamchoka. Kila siku ni kunitaka mimi, kila siku kunifanyia ana vitimbu kama nini. Mimi mpaka nafikia hatua simuhitaji tena kwenye ile nyumba. Yaani ni bora ukamtoa akaja mpangaji mwingine.
Ah, to. Ah, kwa akusumbua au ni wewe ndo wamsumbua?
Sasa mimi ningekwambia.
Ah, matonge ukweli. Wewe ndo akusumbua au ni wewe ndo wamsumbua?
Sasa mimi ningekuja kukwambia jamani.
Wewe bwana wewe wazunguka mno. Lakini bwana wewe ndo wanayemsumbua yule kijana. Wewe ni wale ambao wasema mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka, wewe ndo wautaka. Tena wewe wautaka, kweli kabisa wautaka. Kwa sababu bwana yule kijana mimi kaja kaniambia kila kitu, yaani kila kitu mimi ninacho. Najua kila kitu. Wewe waja hapa waanza kunizungusha, au sijui nini. No, jamani.
Kumbe dada unajua kila kitu na ndio hivyo, mimi namhitaji yule kijana. Yaani ikiwezekana hata nilale naye tu hata mara moja.
Bwana wewe sikia nikwambie kitu. Wewe bwana wewe wamtaka, si ndio? Ah, kwa sababu wamtaka basi wala usijali. Mimi bwana kwanza nikwambie kitu kimoja. Ukiachana na hii kazi yangu ya udalali, mimi pia ni mtaalamu. Mtaalamu hayo mambo. Ukitaka hayo mambo ya mapenzi, sijui kumrudisha mpenzi aliyopotea, ukitaka sijui mashamba, sijui umedhulumiwa. Hata mtoto wa Mwanduni pia ni mimi ndio nilomtibu mkono yule aliokuwa avunjika, nimemtibu mimi mkono wake umepona. Ilikuwa akamwekea mambao, lakini mimi mwenyewe nimeenda nimemtibu. Na yule mwingine naye aliyopata ajali ya ndege itakuwa ng'olewe kichwa pia nikamwekea boga mpaka leo aishi. Waona? Ofisi yangu kubwa mimi iko Pemba. Yaani iko Pemba kwa huku bara tu naja tu kuchukua vijidawa na kuwatibia tibia hawa zaramu waliokuwa huku da, maana ni wavivu hawataki kufanya mambo ya vizuri. Sasa wewe sikia nikwambie kitu. Hiyo kazi yako bwana imeshaisha. Kwanza ilikuwa mkitoka hapa nyinyi mwenda wapi?
Kila mtu anaenda
Ah, kila mtu afanya mambo yake. Basi hamna shida kwa sababu amefika. Ngoja mimi niongee naye vizuri, nijue namsaidia vipi. Wewe hamna shida ndugu yangu, waweza enda.
Mimi naondoka.
Ndio bwana kijana wangu. Ah bwana, kazi njema bwana.
Kwa hiyo dalali, mimi naomba unisaidie hivyo. Yaani nitakupa chochote kile unachokihitaji.
No, utanipa kweli ninachokihitaji?
Hamna, mimi nitakupa chochote kile unachokihitaji. Yaani hata kiasi chochote kile cha pesa unachokihitaji.
Angalia sasa anza kuleta mambo ya pesa. Ah, nimekwambia mimi nitaka pesa. Eh? Ha, kama pesa mimi ninazo humo ndani. Kwa kazi yangu ndani napata pesa nyingi. Na ukiachana na ndani na hivyo pia ni mtaalamu. Kwa hiyo mimi nina shida na hela. Wala mimi sina shida na hela. Mimi bwana, kama ukitaka mimi nikutibie, haukufanya hilo swala lako. Eh? Bwana wewe, mimi ufanye kuingia hicho kinachokuwasha. Bwana wewe wawashwa. Eh, wewe wautaka. Sasa mimi nataka nikupe.
Jesus!
Kama uko tayari sawa.
Kwa hiyo dalali, unataka kuniambia nikifanya hivyo ndo utanisaidia?
Aswa? Tena nitakufanyia uzuri. Uzuri kabisa, yule jamaa atakuja mwenyewe pale geto. Tena sio hivyo, anaweza taka jana mashata kesho mkaoana mkafunga ndoa mkakaa pale wote pamoja. Mimi naweza hilo swala. Ni wewe tu kunjua roho yako. Yaani hilo ukunjue kabisa. Bwana poa bwana, mimi nakupa. Tena bila kusumbuana. Upo tayari?
Sasa mimi nitafanya hivyo.
Umekubali eh?
Ndio.
Haya bwana, wewe sikia sasa. Mlango wangu mimi huwa mkunja hivi hapo una chumba hicho kinachokuangalia. Wewe fanya uingie hapo, alafu mimi naja. Mimi naja sasa hivi hapo. Wewe tangulia, mimi naja. Nenda eh? Nenda mama eh? Ah. Wawashwa watoto washwa kutoka.
Dalali, nadhani ushapata ulichokuwa unakihitaji. Na sijafanya hivi kwa sababu napenda. Nimefanya hivi kwa sababu ya Kwisa. Yaani yule kijana namhitaji sana. Namhitaji katika maisha yangu. Yaani nisipompata yule sijui nitajisikiaje kwenye nafsi yangu.
Bwana wewe, sikia nikwambie kitu bwana. Wewe ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe bwana, ukale vizuri kabisa. Bwana, sikia nikwambie kitu. Wanasemaga nikutoe hofu, ila mimi nakutia hofu na mashaka. Eh? Bwana wewe, mimi si mtaalamu. Na wala haya mambo si yajui. Si yajui kabisa, si yajui mama. Yaani kabisa sijabarikiwa wala sina kipawa hicho. Mambo ya uganga uganga wala sihusiki nayo mimi. Mimi dalali. Eti kama ingekuwa mimi naweza huo uganga, nisingekuwa dalali, maana ningekuwa nilipatia vihela vyako. Mimi nilichokuwa nataka nikusaidie wewe. Maana ulikuwa wawashwa. Sasa hani? Asingekutibia ungeenda kumvamia huyo kijana tu ukaenda kubaka. Maana juzi asikia wamsumbua, mmefanya kutibia wewe unaleta si mtaalamu mimi. Tena bwana fanya uende zako.
Sasa lakini kuna jamaa kuniambia ukweli.
Hangekwambia ukweli ungenipa. Hangekwambia ukweli ungenipa. Wewe bwana fanya fanya uende bwana. Ajili ya vyangu mimi kula doli kula doli. Mshindo wa sufuria. Leo umeavaga. Fanya uende mama, wasubiri nini hapa?
Na unanitimua kwa sababu umeridhika ulichokifanya.
Hamelizikani kati nimekusaidia wewe. Hankwambia unilipe. Kile kijasho chochote ulichonitoa hapa. Nyo, tutoka uta, tutoka utaka, tutoka uta, tutoka utaka. Umeutaka mwenyewe bwana. Nishakutibia, nenda zako. Alaliami. Ah.
Dadi, sasa mbona umewahi kurudi na kati iko ni sio siku kabisa wewe kurudi?
Kwani kuna ubaya?
Hauna ubaya lakini umenikera. Alafu tena umenishtukiza.
Alafu kwanza isitoshe, ilikuwa kila hapa kupigia simu karibia wiki mbili na kwa sikupati. Mimi nimekuja na bonge ya surprise.
Surprise?
Yeah.
Ai, niambie surprise gani?
Iko hivi. Mimi nimekutafutia chuo.
Inatakiwa uende ukasome Ifunda.
Sasa dadi, masuala ya chuo, si bora ungeniuliza hata mimi mwanao. Kwa hiyo dadi, mimi kushatafuta chuo. Alafu isitoshe sasa dadi, ngoja nikwambie. Chuo changu kipo karibu. Unaona? Alafu isitoshe mwanao nitakuwa naenda chuo na kurudi nyumbani. Kama mazingira yote ya nyumbani utakuta na mimi naandaa dadi, kwani ufurahi kukaa na mimi karibu?
Naomba uende ukasome chuo mwanangu, kwa sababu kile chuo cha pale wanafundisha maadili mazuri mno, na sio kusema labda vyuo hivi vya ajabu ajabu. Chuo kikubwa sana kiko pale Ifunda. Sawa mwanangu.
Mimi naogopa, mimi hata mimi sitaki dadi, si wache tu nisomee hapa hapa. Kwani huwezi hata kugailisha ukawa nani ukaambia tu bwana mwanangu kagailisha kuja chuo hicho anasomea huku.
Mambo ya ajabu unayozungumzia sio katika chuo kile pale. Kile chuo wanafundisha maadili mema kabisa. Kwa hiyo sidhani kama unaweza ukakwama huko ukafanyia vitu vibaya. Mimi nikiwa ni mzazi wako, nataka uende ukasome pale.
Sasa ujia huo tena.
Kwa maneno tunapingana, si ndio?
Tupinge dadi basi, wewe niache tu nisomee hapa hapa.
Nimesema hapa huwezi kusoma ukasoma Ifunda. Kesho asubuhi tunaondoka. Naenda kukatia tiketi kwa ajili ya safari. Na ikiwezekana sio nakata tiketi kwangu mimi kwako wewe. Tunakata wote, tunakwenda na kupeleka mguu kwa mguu mpaka tunafika pale.
Dadi tunaenda wote.
Lazima twende wote, lazima twende wote. Ni lazima nikakukabidhi.
Sasa mimi mboga nikabidhi kwa walimu ni.
Mimi natakiwa nikakukabidhishe shule. Sawa? Sijui kama tunaelewana.
Sawa, mimi nimekubali, tunataka mimi niende bana wewe. Sawa, nimekubali naenda. Na sitarudi, tunataka niende bana wewe.
Sasa wewe unaenda wapi? Wewe Nama. Nama. Unaenda hebu rudi huko. Ni mitoto mingine bwana hii. Kusoma atakwenda. Atake asitake. Nama. Hauna sababu ya kukasirika. Nimekataza kubeba zile nguo kwa sababu unajua kule unapokwenda kuna baridi sana.
Sasa dadi, lakini uko huko na baridi, mimi ndo nguo zangu niache. Mimi sitaki. Mimi nataka nguo zangu.
Naomba nisikilize. Nguo zako ni nyepesi nyepesi kama jinsi zinavyoonekana. Hauna nguo hata moja ambayo ni nzito. Kule kuna baridi kali mno. Sasa sikiliza mwanangu. Tunapitia mjini kabla tujaenda kupanda basi. Naenda na kununulia nguo pamoja na begi jipya kabisa. Sawa mwanangu.
Kwa sababu wenyewe unanidanganya huko hamna baridi, unanidanganya tu.
Sasa yani mimi baba yako ndio mwongo. Humu unavyoona kwenye begi nimebeba mablanketi, nimebeba makoti. Si unaona tangu ambazo nimezivaa mimi.
Dadi muongo.
Mimi muongo tena?
Sawa, ila mimi sijapenda kweli.
Ah, basi sawa. Sasa kitu ambacho nakusisitiza mwanangu, nakusisitiza kabisa, naomba uende ukasome. Usione sisi tunakamata kamata vipesa vipesa hivi, sisi tulishasoma. Lakini haijalishi kwa ututegemee sana sisi, na wewe inabidi ukatafute cha kwako, ili baadaye tutakapokuwa tumeshakuwa watu wazima, na sasa nyinyi hapo ndio mwanze kutulea, yani wewe hapo anze kutulea sisi wazazi wako. Sio mama yako tayari yuko chuo huko.
Sawa dadi, nimekuelewa. Mimi nakuahidi nikifika kule nitasoma kwa juhudi zangu zote, bali tu niwaridhishe wazazi wangu wote.
Basi nimefurahi.
Sasa nisiposoma mimi dadi utanifanyaje? Si utaniua wewe?
Ah, siwezi kukuua isipokuwa sasa hautonipendezesha yani.
Hautoridhika, si ndio?
Sitoridhika eh.
Hata mimi mwanao napenda kusoma.
Najua unapenda kusoma.
Mimi na enjoy kwenda zangu chuo.
Eh.
Hiyo nitakumisi.
Hata mimi nitakumisi, lakini nataka kwanza ukasome. Ukishasoma basi nadhani maisha yako mwenyewe yatakuwa yako vizuri.
Sawa.
Sawa mwanangu eh? Sasa twende kwa mjini kakutafutie hizo nguo.
Umeona ile umewekewa kumchungu subiri. Na nikifika huko nachagua nyingine.
Ni wewe mwenyewe. Hata kama unataka begi zima, hata mabegi matatu nitakununulia. Lakini nataka ubebe nguo ambazo nitazitaka mimi nzito.
Sawa. Siku unapocheka, sasa unacheka nini? Nitarudi kuchukua nguo zako.
Basi basi basi. Na wewe unakuwa kama mama yako. Twende. Naam. Hebu shika kwanza.
Sasa ni begi la nini tena?
Shika kwanza. Sasa kuna sababu gani kwanza ya kuwa na hela?
Yaani baba bana. Sababu ya kuelewa hapa kuna shida gani?
Mimi nimekwambia uliquest toka muda mrefu. Yaani tumetoka huko mpaka mimi nimechoka. Sasa hapa mimi nimechoka, sitaki kwenda tena. Ndio nimechoka.
Sasa jongu unachokaje? Afu mimi kingine nakuaminia babangu ni strong hapo kutembea hapo nahisi kama hujachoka afu unaniambia umechoka.
Unaniamini eh?
Ndio nakuamini babangu hapo una nguvu kama nini?
Aya. Sawa, shika.
Hadi na koti.
Sasa si stendi iko karibu.
Ndio iko karibu sasa ndio usinipe mizigo yote.
Aya, tangulia twende.
Basi nisaidie hata mmoja.
Twende, si stendi karibu. Twende. Tangulia twende.
Njia panda, njia panda, ah, njia panda, njia panda, ah, njia panda, njia panda. Mwenzenu nimebaki njia panda, hata mbele sioni njia panda. Nilimpa moyo njia panda, kaniacha peke yangu njia panda. Mapenzi yananiliza njia panda, mapenzi yananiumiza.
Kwisa, naomba leo uniambie ukweli. Jana ulikuwa na nani humu ndani?
Sasa zai mke wangu, mimi niwe na nani mwingine wakati mimi hapa naishi mimi na mjomba wangu. Jana mimi nimeshinda kutwa nzima na mjomba wangu hapa nyumbani.
Unajua mimi usinifanye mtoto mdogo eh? Jana ulikuwa na mwanamke humu ndani, naomba uniambie huyo mwanamke ni nani?
Sasa zai, yaani mimi kwa jinsi ninavyokupenda futa nichukua wanawake wengine tena walete ndani itakopo hivi hivi itakopo ni akili au nini? Na isitoshe nishakutambulisha kabisa kwa mjomba hapo. Na unavyojua kabisa mjomba ni mama, nimekutambulisha kwa mama hapo kwamba wewe ni mpenzi wangu, afu mimi nilete mwanamke mwingine tena nini ndani? Wewe muulize hata mjomba.
Nimuulize mjomba eh? Eti mjomba, jana Kwisa alikuwa na nani humu ndani?
Sasa wewe naye mjomba unajifanya una nini, una kielele cha kuuliza wenzako? Kwani we cha kwako umesahau we? Umesahau? Kabla sija kujibu kaswali ka huyu, nataka uanze kujizungumzia na wewe kwanza.
Ujisemee kwanza, maana wewe mwenyewe haufai. Sema sasa na wewe kwanza.
Ngoja mjomba songee sana. Afadhali mjomba unanikumbusha. Zai. Mjomba mimi ameniambia amekukuta njiani ukiwa na mwanaume.
Ndio.
Umekaa kimahaba. Ni nani? Eh? Huyo mwanaume ulikuwa umekaa naye wewe ni nani?
Sasa Kwisa jamani, mimi nitakuwa na mwanaume gani mwingine zaidi yako wewe? Mimi sikuwa na mtu yoyote, labda alinifananisha, sio mimi.
Sasa wewe usitaki niongee sana, sawa? Sanke, nisikilize mimi ni mjomba wako. Usiponisikiliza mimi, Sanke utalanika hapa mjini. Nishakwambia.
Wewe simu inaita hiyo, mbona upokei?
Amna, wewe achana nayo tu.
Unasemaje? Kwa nani? Nani? Sanke. Apokee simu hapa mbele yetu bwana. Pokea.
Pokea basi kama rafiki yako.
Achana naye, hana jipya bwana. Tuendelee tu na maongezi yetu.
Achane naye au vipi?
Hello? Hello mke wangu. Nikwambie tu kwamba siku ya leo umejua kunifurahisha mama. Yaani umenijua zaidi ya unavyonijua siku zote. Yaani in short umeniweza. Yaani hakuna siku ambayo nimeenjoy kama leo. Leo nimeenjoy sana mke wangu. Acha nikupe sifa zako kama mwanamke.
Na kila navyokupigia simu utakipokea, na mbona navyokutumia meseji zangu hutaki kuzijibu, au kuna kosa nimekufanyia? Naomba unieleze wewe, au kuna jambo nimekutendea? Naomba unieleze baby, maana mimi ni binadamu na mimi sijakamilika, maana mimi ni binadamu na mimi nina mapungufu tele. Kwani tatizo nini la kufanya wanawake? Watu walishazoea wakituona kwa wote. Kwani tatizo nini mabebe la kufanya wanawake? Watu walishazoea wakituona kwa wote.
Daddy, uko sawa kweli?
Hivi ina maana ufahamu tukio ambalo limetutokea au ndio unajisaulisha, si ndio?
Daddy, nafahamu, lakini sio kuwa hivyo wewe. Sio ukiwa umekasirika hivyo ndo msaada gani tutaupata babangu?
Kitu ambacho kinanisikitisha, yaani wamenichukulia kila kitu. Sasa unadhani mimi nitafanyaje? Nitakuwa katika hali gani mwanangu?
Daddy, unajua kwenye hii dunia unaweza kusema kizazi chetu cha sasa hivi watu yaani hawajajaliwa utu, yani wanathamini vitu kuliko yani utu wa mtu. Kwa hiyo kusema kwamba tumevamiwa huko njiani, umetibia hivyo vitu sio kusudio letu. Na siwezi nikasema kusudio la Mungu ama ndio wamepanga, hatujui baba.
Mimi najua Mungu akupanga, lakini mimi nitajitahidi. Chuo utaenda mwakani.
Another year, Daddy. I want to go college, Daddy.
Sasa mimi nitafanyaje mwanangu? Hebu kuwa na huruma. Tukio zima ambalo limetokea umeliona na wewe mwenyewe ulikuwa unashuhudia. Alafu ni kijana mdogo kabisa yani yule. Yaani laiti ingekuwa ni mimi kipindi changu enzi zangu zile, mimi ningemuua. Lakini tayari baba yako mimi nguvu zimeshaniisha. Sikuwa na namna. Kwa hiyo tafadhali mwanangu. Sasa iko hivi. Mimi niache niende mkoani. Wewe utaendelea kuwa hapa. Utaendelea kukusanya kodi za watu ambao wapangaji watakuwa wanaingia. Wanaotoka achana nao, lakini wanaoingia hakikisha unakusanya kodi na hizo kodi ndio unanitumia. Hizi ndio zitakazo kusaidia mwakani kuweza kuanza chuo.
Lakini naboa, hujui tu.
Sasa utafanyaje? Mimi nitawapigia simu tu wale wanani wa kule basi. Mambo mengine mwakani utaenda chuo.
Basi sawa, lakini usinune basi, uso wako onyeshe nanili nuru.
Nakuwa na sura kama hii mwanangu, nakuonea huruma. Wewe unapenda kusoma chuo, unapenda kusoma, unapenda kwa maendeleo yako. Na mimi najua kabisa kuwa wewe ni ndani ya moyo wako unapenda kusoma.
Basi sawa, lakini usinune basi, uso wako onyeshe nanili nuru.
Nitakuwa kama najilazimisha.
Unajilazimisha vipi dadi? Unaanza kunikera. Tena mimi nikinuna hapa tutafanya nini?
Aya basi, nimeshakuelewa.
Cheka sasa nikuone.
Ah, nishacheka tayari.
Unaona? Aya. Alafu nilikuwa nimeandaa chai, ipo tayari.
Chai tena?
Ndiyo chai, twende tukapate.
Twende, lakini sasa sijui kama chai yenyewe itapita.
Sasa dadi, mbona unakuwa hivyo tena? Basi ndo unataka na mimi nisinywe hiyo chai.
Basi twende.
Utashinda na njaa, shauri yako. Anga. Dadi. Mwenyewe kwa mnyonge.
Sema mzigo ulikuwa kama kweli. Kazi imeenda fresh la.
Ila mwanangu unajua kuwa mbunifu. Kumbe hicho ni kitoi? Ha.
Ila usiwaze, sikia. Siku nyingine usisite kunitafuta kwa sababu hizi ndo kazi zetu. Na pale najua mzee wako alikuwa anaogopa sana, nilijua nampasua ubongo kweli.
Ndo kazi zenu wapi? Wale mzee wangu angezimia ama angekufa.
Afya wapi? Lakini kazi umenipa mwenyewe mama. Okay, sikia.
Sema nao umemuogopesha sana dadi yangu.
Sasa si ndo kazi zetu hapa mjini mwanangu. Anyway, sikia. Siku nyingine usiache kunitafuta. Ila kwa sasa hivi nawahi kazini, si unajua kazi zetu zingine na kazi nyingi. Kwa hiyo nadhani tumalizane basi mama.
Sawa, ila kusema kweli kazi yako nimeipenda.
Usiwaze.
Na kama ikitokea issue nyingine, itakuwa vepesi sana kukupata.
Sasa sikia. Kama unavyojua mimi sina simu sasa hizi. Na namba yangu ya simu una niingizie mzigo. Hiyo laini nitaweka kwenye simu ya mshikaji, nitaenda kununua simu ili hata siku nyingine unanipa kazi.
Sawa, nitakuingizia hela yako.
Wewe usinizingue.
Uniamini tena?
Nakuamini. Tunzao geto tukachukua mabegi yako maana nimekaa nao mle ndani hata hamna kitu cha maana mimi.
Eh?
Tunzao.
Magetoni.
Sasa unataka mabegi yako utaki?
Ah, twende.
Vipi wewe?
Sasa baby, naona nikuachia hapa.
Sawa.
Nataka niwahi home. Kuna mission nikazimalizia nirudi kazini. Unajua?
Sawa.
Leo nikwambie kitu. Leo umenifurahisha sana.
Mimi pia nimefurahi.
Serious. Okay, bye.
Haya.
Unaponikisi kwenye shavu unaamsha hisia zangu, mapenzi moto unayonipa unanifanya nilewe, ya dunia nasahau, nahisi peponi yangu roho yafarijika ninapokuwa nawe, mahaba unayonipa nafanya nipagawe.
Kidogo kabati.
Jirani sasa hivi.
Salama vipi?
Safi kwema.
Kwema.
Naona chezea game tu mwenyewe.
Bwana, nipo napoteza poteza muda, si unajua tena leo niko off, niko nyumbani, kwa hiyo tunacheza vigame game hapa kiaina.
Alafu naona jana umenitumia la umeme.
Yaani mimi jirani, mimi waga sitaki usumbufu. Na sitaki kusumbua na mtu. Kwa hiyo mimi ikifika tu zamu yangu ya umeme natoa hela natoa. Ndio maana kwa jana mimi nimekutumia mapema.
Sawa. Lakini jirani, unajua mimi katika pita pita zangu kuna kitu nimekutana nacho. Ila sasa naona nikiongea sana kama vile hutoniamini alafu maneno yatakuwa mengi. Ngoja nikuonyeshe. Shika simu.
Sasa unanipa mimi simu ya nini tena?
Wewe chukua simu utizame.
Nichukue nini? Ushaanza jirani eh?
Sasa mimi nione nikaanza kwa sababu wewe unapenda ubu. Chukua simu tizama.
Jirani.
Huyo Zai, huyo unayemwona hapo kwenye simu, sijui Kizai Zai, sijui ndo Zai, sijui ndo mpenzi wako ndo huyo.
Huyu mke wangu Zai sasa yani umewakuta kuta wapi? Yani mbona kama yuko na mwanaume hapa yani wamekumbatiana hivi yani ni umewakuta wapi wewe?
Nimewakuta huko, wakaona sijui ndo mpenzi wake, alafu tena isitoshe inaonekana ndo ametoka kufanya mapenzi. Kwa maana sio kwa hizo sifa alikuwa anasifiana. Na kingine nikawa najiuliza, jirani yangu mimi nampenda. Kwa nini sikamwambie? Nikaja kukuambia ili kwa sababu yeye unaniona kwamba mimi malaya, sijui malaya, sijui nini nini, kumbe wewe mkeo ndo malaya.
Hebu nielekeze ulipomkuta njiani wapi?
Yaani tuseme ukitoka hapa hivi nje getini, ukizunguka hivi, ukashuka hivi kuna duka, utapita kwenye kona hivi kuna kama frame fulani hivi panaitwa sijui maji. Kwa sijui maji chumvi sijui hivyo ndio panaitwa hivyo.
Hapa kwenye msikiti hapa wanapouza yale maji chumvi.
Hapo.
Yaani pale ndio ulipomkuta?
Hapo.
Mimi naenda kushika shika. Unamsikia jirani? Mimi huyo mwanaume nikimkuta naye, shingo yake analia mama yangu.
Sasa mbona mapanga?
Tazama, kifo kimeniandama, Mona Lisa umeniponza we, umeniponza. Mona Lisa umeniponza we, umeniponza. Mona Lisa umeniponza we, umeniponza. Mona Lisa umeniponza we, umeniponza.
Wewe muulize hata mjomba.
Ulisema nikurumie.
Eti mjomba. Uso alikuwa na nani?
Wewe muulize hata mjomba kama uniamini.
Nimuulize mjomba.
Hapo tunamwangalia. Kweti mjomba unamwangalia zake. Twende. Wewe muulize hata mjomba kama muamini.
Eti mjomba.
Eti mjomba kai. Na kuitikia kwa twende. Bye. Nimuulize mjomba eh. Eti mjomba unaanza hivyo. Wewe kama unabisha muulize hata mjomba huyo hapa.
Nimuulize mjomba eh?
Achomoki. Yaani achomoki ninavyokuambia. Twende action.
Nama. Yaani
Nama. Jifanye umenisahau ndugu yangu. Mimi Justin ni mtu wa maisha town, mtu wa madini. Unajua unaongezea ili twende action.
It's not your day to back home.
Twende ndio chenyewe bwana.
It's not your day to back home.
Ndio kweli kweli.
Tunasubiri huyo mzungu amalize kupita. Tunasubiri huyo mzungu amalize kupita huko juu.
Ah, juu naomba nitafsirie.
Hamna, mimi sielewi mimi.
Naomba nitafsirie.
Acha na Kiingereza kwanza. Twende. Stand by.
Okay, Kiswahili.
Tunaanza. Tuna shoot.
Don't mind. Sawa.
Action. Action.
Sema mdengo wako alikuwa anaogopa sana, alijua kama ni mzigo wa kweli eti.
Tunaanza mwanzo.
One. Sasa si nilipozi.
Vile vile kama mwanzo poa twende.
Ndio maana nikaa naendelea.
Sawa poa twende stand by. Sauti eh.
Okay.
Action.
Mamilo, unaona umeingia.
Yaani ni bora ukamtoa akaja mpangaji mwingine.
Fala nyie
Sasa wewe nitakupa bao hilo, nitakupa mbakuli.
mnakula sana muda jaza.
Wewe acheka nini sasa? Nama mimi sasa hivi na wasingizi na wewe.
Umesikia? Mimi na mama mama leo so halisi.
Nama kila kitu anacheka.
Uondoke. Sasa nakwambia kweli.
Leo utalala tena.
Shindwa haya tena.
Mwache.
Uombe tena ruksa kwa Zuri.
Twende. Stand by to shoot.
Zuri unacheka nini? Ah, twende.
Twende serious tuanze kwenye dalali.